Yes, mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye dakika 90, mara pekee ambapo tunaweza kukutana na kujadili mengi yanayohusu michezo. Jina langu ni Kennedy Moses, nitakuwa na wachambuzi wa maswala ya kabumbu. Kuna mengi kweli kweli ambayo yamejiri, na ndio maana kila Jumatatu tunakutana hapa kuweza kujadili yaliyotokea katika uga wa michezo na burudani katika wiki iliyotoka kumalizika, ili tuweze kuona tunaianza vipi wiki ili tuende tukaimalize vizuri kunako chaneli mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam, Azam Sports 1, Azam Sports 2 pamoja na Azam Sports 3. Wiki iliyotoka kumalizika, vumbi kubwa limetimka kunako NBC Premier League na likawa gumzo sana. Sasa leo nitakuwa na wachambuzi hapa tukipitia baadhi ya matukio makubwa na muhimu ambayo yanahitaji uchambuzi ili kuweza kuyadadavua kinagaubaga. Nitakuwa na Charles Abel, nitakuwa na Geoffrey Mwamnyanyi, lakini kipekee kabisa nitakuwa na Ramadhan Mwanuke. Niko sahihi?
Mwanduke.
Mbwaduke. Yes. Hatari sana, lakini bila shaka najua niko sahihi sasa hivi na sitakosea tena kwa sababu ni kwa mara ya kwanza niko naye leo. Kwanza karibu sana kwenye dakika 90.
Asante sana.
Tumekuwa tutapishana koridoni mara hapa nimekuona huku, nimekuona huku, umetoka Sports AM mpaka nakutazama siku nikiwa nyumbani nasema bana huyu chuma ana fact.
Yeah. Kama alivyo kina Mwamnyange, kina Cheza Bell na wewe mwenyewe. Madini mengine yanapataga kwetu.
Haya bana, shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo, na naamini bila shaka utakuwa ni mwanzo mzuri, lakini pia pengine tumeonekana kwenye chaka lingine. Kama kuna mtu alikuwa anatamani pia aone madini ya Mbwaduke sehemu nyingine, basi tuko naye pia hapa kwenye dakika 90 hii leo. Tutakuwa na mijadala mingi ambayo tutaipitia. Mjadala wa kwanza utakuwa ni kuhusiana na vinara wa upachikaji mabao kunako NBC Premier League kwa maana ya George Mpole pamoja na Fiston Mayele. Huo utakuwa ni mjadala wa kwanza. Wote wana magoli 16, lakini mjadala mkubwa umekuwa ni performance ya wote wawili, kiasi kwamba imekuwa hata ni ngumu kujua nani ni nani, nani atakuwa kinara, kwa sababu huyu anafunga, huyu analipa, sometimes anatangulia huyu, huyu anajibu. Kwa kumekuwa kuna mengi kweli kweli. Tutawachambua wote wawili kitaalamu zaidi ili tuweze kujua dira itakuwaje, au pengine watashare kiatu cha kinara wa upachikaji mabao kwa msimu mwaka 2021-22 au la. Lakini pia mbali na hapo, Simba Sports Club rasmi hapo jana kwenye mchezo wao dhidi ya KMC wameutumia mchezo huo kumwaga kiungo wao mshambuliaji Radi Bwalya. Tutakuja pia kumchambua katika misimu mitatu ambayo amemtumikia mnyama. Ni kipi ambacho Simba Sports Club wamevuna kutoka kwake, lakini pia ni kipi ambacho yeye amevuna kutoka Simba Sports Club na kwenye safari yake mpya ya mafanikio kuelekea Afrika Kusini. Mbali na hilo pia tutakuja kuangalia kwenye bato ya kushuka daraja nani ni nani. Kuna vita kubwa kweli kweli kule, kwa sababu mpaka sasa nafasi ya kwanza na nafasi ya pili wamekisha julikana NBC Premier League. Kilichobaki ni kujua nafasi ya tatu na ya nne, wale top 4 nani watamaliza, lakini pia kule chini bato ya kushuka daraja itakuwa vipi. Ili tuanze vyema mjadala wetu, ni vyema tukatambua au kuona takwimu zilivyo kwa Fiston Mayele, lakini pia takwimu zilivyo kwa George Mpole, ili tuweze kuanzia hapo kwenye mjadala. Ni kama ambavyo unaona kwenye runinga yako, huyu ni mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele. Yeye takwimu zake ni kama ambavyo unaziona hapo. Jumla ya magoli ambayo amefunga mpaka sasa ni magoli 16, lakini magoli ambayo amefunga kwenye michezo ya nyumbani ni magoli 9, kwa maana haya sasa yamefungwa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Lakini pia magoli ambayo amefunga ugenini ni magoli 7, huku akiwa hana goli hata moja la penati. Magoli yake yote yametoka out of play, lakini penati hajafunga goli hata moja. Lakini ukija kwenye jumla ya magoli yote sasa 16, magoli 4 amefunga kwa kichwa, magoli mawili amefunga kwa tunasema weak foot, mguu wake ambao ni dhaifu, tunaweza tukasema hivyo kimichezo. Mguu wake wa kushoto amefunga magoli mawili, wakati magoli mengine 10 akifunga kwa strong foot au mguu wake sasa ambao ndio sahihi ambao amekuwa akiutumia mguu wake wa kulia. Tumtazame sasa George Mpole baada ya kumtazama Fiston Mayele, tuone George Mpole yeye takwimu zake ziko vipi mpaka sasa ambapo tumefikia hapa, huku wote wakiwa wametai idadi ya mabao, wote wana magoli 16. Baada ya kumtazama Fiston Mayele, tuone George Mpole yeye ana nini. Huku kwa upande pia wa dakika ambazo wote wawili wamecheza dakika nyingi kweli kweli, kwa sababu ukijaribu kuangalia ndio wachezaji pekee kwenye NBC Premier League ambao mpaka sasa wamecheza dakika nyingi, na George Mpole amecheza mechi zote 28, wakati Mayele kwa upande wake amecheza mechi kama 27 mpaka sasa. George Mpole takwimu zake ni kama ambavyo unaona hapo. Jumla ya magoli ambayo amefunga ni 16, magoli yaliyofunga kwenye michezo ya nyumbani 12. Haya yamefungwa kwenye michezo ambayo Geita Gold wamecheza nyumbani. Magoli yaliyofunga kwenye michezo ya ugenini ni magoli 4 pekee, na hili tutakuja kulitazama baadaye, hasa kwenye michezo ambayo Geita Gold wamesalia nayo hivi sasa, ikiwa ni kwa ugenini kwa kiasi kikubwa.
Penati alizofunga ni mbili kwenye idadi ya magoli yake hayo 16. Utaona kuna utofauti kidogo kati yake na Mayele, lakini ukija kwenye namna ambavyo amefunga magoli yake au mitindo aliyoitumia, magoli ya kichwa amefunga matatu, wakati akitumia weak foot au mguu wake ambao ni dhaifu amefunga mguu wa kushoto magoli mawili, na mguu wake ambao umekuwa ni strong foot, kwa maana ya mguu wake sahihi ambao amekuwa akiutumia amefunga magoli 11. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tuanzie kwa Mbwaduke.
Yeah.
Mpaka sasa mjadala mkubwa umekuwa ni kuhusiana na hivi vyuma viwili.
Ndio.
Kwa takwimu hizi unazoziona, nani ni nani kuelekea kwenye kiatu cha mfungaji bora wa NBC Premier League?
Na kusema kweli kadri ninavyoona hapo takwimu zinanibana kidogo kusema nani ni nani, labda mpaka ligi iishe, kwa sababu hizo takwimu zinaonyesha wote hawa wana qualities zile tunazotarajia kwa strikers.
Nani ni nani?
Kwa sababu kama kuna mgawanyo wa magoli ya strong foot, kwa sababu asikudanganye mtu, kila mchezaji ana mguu wake ambao ni strong. Hata siku moja Messi aweza kawa magoli sawa kushoto na kulia. Ronaldo kwa mbali, lakini still wa kulia unakuwa zaidi.
Wa kulia unakuwa zaidi.
Lakini bado kuna mgawanyo hapo wa magoli ya vichwa ambayo yana karibu robo. Kwa mfano nani, Mayele ana robo ya magoli yake kwa header hapo unavyoona. Mpole ni matatu lakini almost robo. Lakini pia tunaona hapa kuna magoli mawili ya penati, lakini statistic moja imekosa hapo kidogo. Mayele naye ana penati amekosa dhidi ya Tanzania Prisons. Maana hiyo quality angeitumia angefunga na angekuwa na ka statistics cha ni kitakwimu cha kuonyesha kwamba penati, sio kwamba aje kufa, amepiga moja amekosa.
Lakini ambayo hakufunga, angefunga goli. Alikosa.
Lakini haya yote yananishawishi kwamba wote wana quality zile ambazo zinatufanya tuwe na subira mpaka mechi ya mwisho. Lakini cha ziada kupitia Azam Media ambayo ndio wenye haki haswa za matangazo na wana hivi vitakwimu hivi ambavyo hupati kwingine vya labda sana sana kwa ushirikiano wao na custodian wa michezo hii ya ligi hii ambayo ni TFF na bodi ya ligi.
Ya television.
Azam ndo kwenye kwa kupitia Azam na nakumbushia tu kidogo kwa kuboresha haya. Wakati anafunga goli la 13 Mayele, alikuwa ameshapiga mashuti 70. Naongezea tu kwa sababu kuna kitu hapo kisaidie kupata, kuna kitu inaitwa conversion rate. Yaani mashuti kubadilishwa kwa magoli.
Kwa magoli ya
Alikuwa amecheza dakika 1968, nafanya kama rejea wakati anafunga goli la 13. Amepiga mashuti 70, on target 37, goli 13.
Na on target sasa hivi amefikisha, on target sasa hivi amefikisha 44.
44. That's very good. Sasa nachukua pale ukiconvert sasa hii, yani magoli vis-a-vis nani mashuti aliyopiga.
chances.
Alopiga.
Maana yake ni kwamba unapata 13 over 70. Na maana nataka mtu hesabu kidogo alizikimbia kimbia, lakini hapo rahisi tu 13 kwa 70 mara 100 utapata asilimia 18 plus, ambayo ni kiwango cha juu sana, nitakwambia kwa nini. Alafu George Mpole wakati anafunga goli la 13 alikuwa ameshacheza dakika 1887, amepiga shuti 63. Lakini mashuti on target alikuwa amepiga 39. Magoli 13. Sijataja assist kwa sababu wote 3 3 3.
George Mpole mpaka sasa hivi ana kama on target mpaka sasa hivi ana 42.
Yes, unaona hapo sasa. Kwa hiyo hapa ukiangalia hapa unaona yeye sasa kwa idadi ya mashuti aliyopiga 63 unapata conversion rate ya asilimia 20. Nachukua zile za magoli 13 hapa nasisitiza hazikuwa sio latest sana kama hizo unazotaja hapo Kennedy. Lakini nakuonyesha kwamba conversion rate ya Mpole by then ilikuwa asilimia 20, Mayele 18 plus.
Ni kubwa. Kubwa.
Benzema au anyway, Manchester City kwa mfano kufikia Novemba 2017, nakupa mfano mtu kuonyesha hii conversion rate, kwa nini unaona 18 20, mimi nasema ni za juu mno. Manchester City yote kama timu katika EPL ilikuwa na rifaa kwenye 2017 ndio takwimu ninazo. Kufikia Novemba alikuwa amepiga mashuti 428, goli 70. Conversion rate asilimia 16, na ndio alikuwa vinara EPL. Yaani wachezaji wao wote au wataje mention yene katika hao master wao kina Riyad Mahrez, kina Sterling, kina na Aguero yupo wakati ule mwenyewe mwamba. Lakini conversion rate ni asilimia 16. Kwa hiyo unaposikia George Mpole ana 20, Mayele ana 18, unaweza ukafanya mlinganisho hapo kaona kwamba hivi ndio viwango vya kimataifa kwenye wachezaji wazuri wa kufunga.
Vya washambuliaji hao.
Kwa sababu Liverpool by then ilikuwa pamoja na Salah na nani walikuwa na asilimia 11 conversion rate kwa hii inayochukua hii takwimu. Kwa hiyo hapa inaonyesha ni wachezaji wazuri kiasi gani. Lakini hizo hizo takwimu zinaashiria vile vile movement zao kama striker, kwa sababu striker ana sifa zake. Mojawapo ni movement zile, mojawapo ni kasi, lakini kasi ya kimpira, sio kasi tu kujikimbilia. Kasi ya kimpira inaanzia mpaka kwenye Kichwani.
Kwa maana kasi yenye matunda, so unakimbia matunda tu yaone.
Yes. Yes, kwa anticipate mpira unakuja vipi, nifanyeje? Lakini kuna shot accuracy, ndio hizi tunazosema upigi tu. Umeshaona. Lakini sifa nyingine ambayo wao wenyewe ina maana wanatendea haki pia nafasi za viungo wao katika kuwatengenezea nafasi. Watu wanasahau sana. Wanaweza wakazungumza Yanga kwa jinsi ya utajiri wao wa viungo ile. Hamna anayejadili kuhusu kazi wanaoifanya kina Yusuf Kagoma, kina Amos Kadikilo, kina Chilo na yani na mabeki yote katika kupeleka mpira mbele na partnership yake na mkongwe Daniel Lyanga na hivi karibuni na kijana Edmund John. Kwa sababu kama timu haileti mpira katika final third pale imkute Mpole na makeke yake ambaye anacheza kote, maana ndo sifa ya striker. Anasumbua sana mabeki, anakimbia maeneo mengi kiasi kwamba anakuwa unplayable wakati mwingine. Kitendo cha dakika 1887 anapiga shuti 63 na inamfanya leo hii mpaka ana magoli 16 hayo, ana matatu ya header. Maana yake kuna watu wanafikisha huo mpira.
Unafika.
Wana bahati mbaya sana viungo wa Geita hawajadiliwi kwamba wanajitahidi kupeleka mipira.
Hawazungumzi popote.
Umeona kama ambavyo kwa Yanga inajulikana, ndio maana tunaona Mayele anapiga mashuti mengi kiasi hicho.
Inajulikana.
All in all ni kwamba wanatumia vizuri nafasi hizo wanazoletewa mipira na wenyewe wana ubora wa hali ya juu kiasi kwamba ndio tunaona hiyo race imefika hapo. Sababu kumbuka top scorer msimu uliopita mechi 34 zimeisha ana goli 16.
Sasa Mwaduke hapo 16.
Utamu unakuja kwamba leo hii hapa hatuja ligi hii mechi zote zitakuwa 30. Ceteris paribus, kila kitu kimeenda kama ilivyopangwa ni mechi 30 30.
15 nyumbani, 15 ugenini.
Tuassume kwamba kila mmoja akacheza, maana hatujagawa hapo, lakini mpaka dakika hii inapofika mechi 27 kuna mtu ana goli 16. Ni improvement kubwa katika eneo la ufungaji. Dani George Mpole ana cha ziada kwamba huwa anashiriki sana katika kukava mipira ikipotea. Ndio maana ana kadi 5 za njano. Ndio maana unaposema amecheza dakika zote, nimeshtuka kidogo. Hapo kuna mechi ya kucheza kwa sababu ya kikanuni.
Kikanuni.
Amecollect kadi 5 za njano kwa sababu ya kujituma kwake kuibeba timu.
Kadi 5 za njano.
Wana sifa nzuri nashindwa kusema hapa huyu.
Kuna kitu na hapo ndo nataka umalizie kwa sababu umezunguka, umetupa fact we. Okay, unapozungumzia ubora au uzuri wa mchezaji huwezi kuacha kuzungumzia kile anachokifanya na matokeo ambayo kinaleta kwenye timu, na ndio tunampima hivyo.
Ndio. Yes.
Yaani mchezaji akiwa yupo ana sifa nyingi, matokeo hatuyaoni, huwezi kusema unampima kama amefanikiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hicho ambacho umekizungumza, automatically mwisho wa siku utakuja kuwapima sasa kwa ile conversion rate, kile wanachokifanya kimezalisha nini, ambapo kwa idadi ya mashuti ambayo umeyazungumza wakati wote wana magoli 13 mpaka sasa wana magoli 3 hapa.
Yes. Ndio.
Hamna gap kubwa sana, wote wamepea.
Ya ziada.
Kwa maana tunaweza tukatumia pia hizo takwimu kama valid, kwa sababu magoli 13 ilikuwa ni juzi tu, Mayele kafunga mawili kwenye mechi moja, hapa ndio imekuwa hivyo.
Yes. Yeah.
Kwa maana kwa conversion rate hiyo unaweza kumrate George Mpole kama pengine amekuwa na performance ya juu zaidi kuliko Mayele kwenye michezo yote aliyocheza. Itakuwa sahihi?
You are correct. Isipokuwa kuna kimoja tu. Maana yake ukiweka hapo kwa hizi nilizosema ni kweli. Mpole ana 20 plus, Mayele ana 18 plus.
Ana 18.
Mayele ana assist 3 alikuwa, George Mpole ana assist 3. Lakini kwa sisi tunaangalia mechi lau kama maana assist nayo bwana ana 4, nazungumzia wakati 13 13.
Sasa hivi Mayele amefikisha assist 4.
Ni kwamba ukiangalia mechi hivi, hii assist kwenye makaratasi unaweza ukatafsiri vibaya. Yaani kwamba assist mpaka yule unayetaka kumuassist atumie hiyo nafasi. Yaani Mayele lau kama anoa pigia ungekuwa anatumia vizuri, sasa hizi assist zingekuwa pengine 10 kama ifuatavyo. Feitoto kwa mimi kuangalia mechi Azam inatupa kila kitu, hata kule ambako sisi hatupo physically, virtually tunakuwa kwa sababu tunashuhudia. Angekuwa na assist 3 kutoka kwa Feitoto. Moja wapo ilikuwa mechi dhidi ya Mtibwa, alimpiga nzuri, karuka afu kafunga na mkono. Ikawa sio goli.
Naikumbuka ile.
Ingekuwa assist lakini haiwezi kuhesabiwa namna anayekumbuka. Nimesema Feitoto. Makambo angekuwa walau ana goli 3 kutokana na kazi ya Mayele, ikiwamo mechi dhidi ya Simba.
Kazi ya Mayele.
Watu wengi wanakumbuka. Moloko angekuwa walau na magoli 3 kutokana na Mayele, ikiwamo mechi dhidi ya Simba ile iliyopita.
Ile ya kwanza.
Katika chache ambazo Mayele alifanikiwa kumtoka Inonga, maana zilikuwa zinahesabika. Inonga alimdhibiti vizuri Mayele. Kuna mmoja amemtoka kabisa nani Inonga, rafiki yake, akapiga tap in. Moloko kapaisha.
Ikawa changamoto.
Kwa hiyo unaweza kujikuta kama unamhukumu vibaya, angekuwa na assist 10. Kwa ndio maana mwisho wa siku pamoja na ile 20 ya conversion ambayo ndio kipimo cha kimataifa, lakini hivi vya ziada hivi vinanipa uzito wa kusema kwamba George Mpole yuko juu ya Mayele.
Amekuwa na performance bora zaidi juu ya Mayele.
Ndio maana najikuta naona kama so far wako sawa.
Charles yupo pia hapa. Charles, mjadala umekuwa mpana sana na kwa upande wake Mwaduke amegusia baadhi ya vitu.
Bato hii ni kali sana na umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa hawa vijana wawili, mmoja akiwa ni kutoka Kongo, mwingine kutoka Tanzania, namna ambavyo wamekuwa na performance ya hali ya juu. Ligi ya msimu uliopita ilikuwa na michezo idadi kubwa kidogo kuliko hii, na sasa hivi ligi iliyopita licha kulikuwa na michezo mingi, kinara alikuwa na magoli 16. Hivi vyuma viwili, wanaume wawili hawa mpaka sasa wana michezo mkononi na magoli 16 yamefika. Mjadala mkubwa umekuwa je, kwa performance walioionyesha nani unamuona ni nani, na pengine bato ya kuelekea kwenye kiatu cha mfungaji bora unaitazama vipi?
Kwanza ukiangalia namna wanavyofunga magoli tumeziona takwimu. Ukiangalia kuna maeneo wanazidiana. Kwa mfano eneo la kichwa, yani hao ni watu ambao watofautiani sana, lakini yani kuna baadhi ya maeneo wanatofautiana. Ukiangalia eneo mipira ambayo yanatokana na mipira ya kichwa, Mayele amemtangulia Mpole kwa bao moja.
George Mpole.
Na mguu ambao ni wanasema ni weak wamelingana.
Strong. Weak.
Lakini kwenye mguu ambao sasa ndo strong, utofauti hapo unapokuja hapo kwamba
Strong. Mpole.
George anaongeza.
Mpole amemtangulia tena Mayele kwa bao moja.
Mmoja.
Kwa hiyo hata namna ya ufungaji wao ni watu ambao wamekuwa hawapishani sana. Na kimsingi kwa namna ambavyo hii vita inaendelea, yani tunaweza tukashuhudia hadi siku ya mwisho bado tusiwe na ufungaji bora. Na hii inajirudia katika msimu uliopita.
Wakashare.
Unajua tofauti ya msimu huu na msimu uliopita, msimu uliopita mpaka tumebakiza mechi mbili, Boko alikuwa na possibility kubwa ya kuwa mfungaji bora kwa sababu alikuwa yeye ameshamtangulia mtu Mugalu kwa mabao matatu nakumbuka. Lakini mechi mbili zile za mwisho
Na Mugalu naye mechi mbili za mwisho ndo akaja akapunguza kidogo difference.
no, Mugalu ndo aliongeza kidogo akamfikia Boko.
Yeye aliongeza, ndio maana nasema akapunguza gap.
Yaani hadi siku ya mwisho wakawa wametai penalty ambayo Simba alipata ndio ikaja kuwatofautisha.
Dhidi ya Namungo.
Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea, yani nakiona kabisa kinaweza kikatokea hata katika msimu huu, lakini kwa namna ambavyo sasa ukiangalia sasa aina sasa ya maeneo ambayo wanapata mabao yao wachezaji wawili, naona kama Mayele ana advantage ya kuweza kumwacha Mpole katika raundi ya 29.
Raundi ya 29. Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu ukiangalia Mpole amekuwa ana struggle sana, yani kwa namba ambavyo tunavyosema ana struggle sana katika viwanja vya ugenini.
Kufunga ugenini.
Na ukiangalia ana mabao 4, na ukiangalia kati ya mabao 4 mawili ameyafunga Sokoine.
Ana magoli 4 tu ugenini kwenye magoli yake yote.
Ina maana mawili ndio amefunga katika viwanja vilivyobakia. Kwa hiyo ina maana amekuwa kama ana struggle katika viwanja vingi.
Vingine tofauti.
Kwa hiyo na mechi zao zilizosalia ina maana wanakwenda katika hivyo viwanja
Na michezo yao iliyosalia.
Na Mayele amebaki na mechi ambazo washachukua ubingwa.
yeah. Kwa hiyo wana mechi na Polisi, Ushirika, wana mechi na Coast Tanga, sehemu ambazo ni ngumu, lakini pia ndio sehemu ambazo Mayele pia ameongeza namba yake ya mabao. Kwa hiyo nadhani kama Mayele ana advantage kwa aina ya viwanja ambavyo wanakwenda kucheza hiyo michezo.
Haya, hapo hapo tukae hapo hapo tujaribu kuwatazama sasa hawa na timu ambazo wanazifunga, na hii pengine Geoffrey Mwamnyanyi itazame, alafu tutakuja kutuambia. Ligi kuu ina timu 16 na kila timu ina michezo 15 nyumbani, 15 ugenini ukiwatoa wao wenyewe, kwa maana yake michezo jumla 30. Hawa wanaume wawili ambao tunawajadili hapa wenye magoli 16 mpaka sasa wakiwa na baadhi ya michezo mkononi, tukianza na Fiston Mayele. Yeye hajazifunga timu 4 kwenye ligi mpaka sasa, hajazifunga bao hata moja. Hajawafunga Polisi Tanzania, hajawafunga Mbeya City japo ana mchezo wao pia mwingine wa marejeano, hajawafunga KMC, hajawafunga Ruvu Shooting. Timu 4 hajazifunga. Wakati huo kwa upande wa Geita Gold kwa maana ya George Mpole, yeye hajazifunga timu 3 tu. Kuna tofauti hapa. Mayele hajazifunga timu 4 mpaka sasa hivi. George Mpole hajazifunga timu 3 tu mpaka sasa hivi. Umeona? Yeye George Mpole timu ambazo hajazifunga ni Tanzania Prisons, Mtibwa na Yanga wenyewe ndio timu ambazo mpaka sasa hajazifunga. Lakini nikukumbushe kwamba timu ambazo amezifunga George Mpole, ambazo hajazifunga George Mpole ni Tanzania Prisons, Mtibwa pamoja na Yanga. Yanga na Mtibwa ambazo zimeonyesha upinzani mkubwa kidogo kwa kiasi fulani, tofauti na Prison. Prison msimu uliopita walikuwa wana ukuta mgumu, sasa hivi kidogo wakawa wana changamoto wakiruhusu magoli mengi. Wakati huo kwenye timu ambazo amezifunga Fiston Mayele kuna Mbeya City ambao wamekuwa wakikaza, wakati fulani imekuwa changamoto kwao licha kuwa walimsumbua Simba. Kuna KMC, kuna Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ambao mpaka sasa ndio timu iliyoruhusu magoli mengi kwenye NBC Premier League wakiwa wameruhusu magoli 38. Nianzie kwako Geoffrey Mwamnyanyi.
Lakini pia nadhani Simba hajaifunga kwenye ligi.
Hajaifunga.
Simba bado pia hajaifunga.
Kwenye ligi
Yes.
Kwenye ligi.
katika mechi zote mbili.
Sasa pengine kwa upande wako Geoffrey Mwamnyanyi, wewe mjadala huu na hizi takwimu namna ambavyo unaziona, Kwenye hii battle ya hawa wawili zinambeba nani au pengine zinaashiria chochote kuelekea kwenye kiatu cha mfungaji bora au kinara wa NBC?
Kwanza Mayele na George hawajamfunga nani? Sifikiri kama wao kwao ni jambo la kufikirika. Kwa sababu ukisema hajamfunga nani maana yake wanataka tuseme msimu mzima lazima aifunge kila timu. Umeshaelewa eh?
Na kwa sababu kuna mechi mbili nyumbani na ugenini.
Na kwa sababu na mechi maana yake unataka awe na magoli 60 almost.
Ambacho hakiwezekani.
Umeshaelewa eh? Ambacho hakuna nafikiri striker ambaye amewahi kufanya hivyo akazifunga timu zote kwa magoli yote ya nyumbani na ugenini. Unachoweza kusifia ni kwamba ile ambayo ameshindwa kuifunga, kuna timu labda kafunga magoli mawili, maana yake inaenda
Kujiongeza kule.
kujiongeza pale. Sio shida kubwa sana hujamfunga na hujamfunga, na kwa sababu hata kama sijamfunga huyu na huyu, lakini mimi bado niko kwenye resi ya kiatu cha nini? Cha dhahabu. Kwa hoja nzima ya ushindani ambao tunauzungumza wa George Mpole pamoja na Fiston Mayele, Mbwaduke kuna kitu amekisema hapa juu ya conversion rate ambazo alikuwa anazitoa na kafananisha kidogo na timu kama Manchester City kwa msimu ule. Kuna kitu ambacho mimi nina kinzana naye kidogo. Kuna namna ambavyo kwa mfano ligi za wenzetu zinavyochezwa ni tofauti na sisi ambavyo timu zetu zilivyo. Yaani kwa mfano uimara wa vilabu vya Uingereza kwenye namna ya namna timu ambazo zinacheza ligi inavyokuwa ngumu Ulaya nzima kwa ujumla ni tofauti sana na huku kwetu.
Kwa maana gani? Hata Ulaya nzima kwa
Kwa mfano sisi huku mchezaji akiwa na quality kubwa tu kidogo ya juu ana uwezo wa kuziadhibu timu zingine anavyojisikia.
taka.
Tukumbuke msimu ambao alikuja Mistambo akiwa na Simba, alikuwa anawafunga watu wanavyojisikia. Sasa ukienda kwenye technical abilities ambazo wanazo wote George Mpole pamoja na Fiston Mayele, utagundua bado hawa wachezaji pamoja na kuwa wana ile tunaita perfect technical hat-trick, lakini bado haijawa katika uwiano ambao tulikuwa tunasema, Chazi amesema na Mbwaduke amesema. Tunaposema ile perfect hat-trick ya technicality kwenye ufungaji, maana tunataka tuone angalau miguu hii iwe na uwiano unaolingana au inayokaribiana kulingana kwenye ufungaji, na hivyo hivyo pamoja na sehemu ya juu ambayo ni header.
Kichwa.
Na kwenye mfumo wa kiufundi unapotengeneza wachezaji, kwa mfano unapotengeneza kwenye grassroots, haushughuliki na mchezaji ukamwambia huyu ana weak foot kwenye kufunga. Huwa tuna weak foot kwenye namna ambavyo unamwangalia mchezaji katika completeness yake. Lakini weak foot kwenye kufunga huwa haipo. Tunaposema huyu ni striker, maana yake anatakiwa kutumia kitu chochote kile alichonacho ili mradi mpira uende wapi?
Hata tumbo.
Uende kambani. Na vile vile kwa goalkeeper anaweza akatumia kitu chochote mpira usivuke goal line. Kwa hiyo kwa wachezaji kama Fiston Mayele na George Mpole, wanapoonekana takwimu zinaonekana zinawabeba kwenye mguu ambao wanautumia sana kuliko mguu mwingine.
Na Mpole.
Kwa mtu anayetaka kufanya, kwa mfano anataka kufanya usajili ambaye ni makini, kocha anataka kupata striker ambaye anafunga magoli mengi, basi namba ya ufungaji wa magoli wa mguu mmoja, kwa mfano kama kwenye ligi hii unavyoihesabu, angalau ifike nusu ya michezo ya ligi ambayo umefanyaje, umecheza ya mguu mmoja, ili iwe ni sehemu ya kustrength mguu wa pili ambao wewe kwako ni una weakness.
Mmoja. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza hapa Ramadhani Mbwaduke aligusia namna ambavyo namba ndo zimekuwa zinazungumza sana hasa kwa upande wa washambuliaji. Licha kwa tumeangalia kwenye hizo perfect kama ulivyosema hat-trick, kwa maana ya kuangalia mtu namna gani anafanya hivyo. Mbwaduke, kuna kitu hapa.
Yeah.
Kijaribu kuangalia anachokizungumza Geoffrey Mwamnyanyi ni kwamba quality ya hawa wawili na kile ambacho wamekionyesha pengine kina utofauti na kule ambako ulikuwa unazungumzia kwa maana ya kwenye soka la wenzetu.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye hii race sasa, hizi mbio za kuelekea kwenye mfungaji bora au kinara wa NBC Premier League mpaka sasa tunavyozungumza wenye magoli 16, kwa kile ambacho wamekionyesha kinara wa NBC kwa msimu uliopita kwenye michezo ambayo ilikuwa zaidi hata ya hii 30 alikuwa na magoli 16 ambayo tayari wao wamekwisha yafikia mpaka sasa.
Yeah. 16. Ndio.
Kuna kitu kina nanili kidogo, kwa sababu ukitazama pia pengine kuna mjadala ambao pia mwingine unaweza ukazuka hapo kwamba pengine tunapowazungumzia Fiston na Mpole kwa sasa, manake wamevuka kile pengine quality ambayo tulikuwa nayo kwenye msimu uliopita.
Yeah.
Nikisema hivyo nakuwa sahihi?
Ndio. Uko sahihi. Na cha ziada kidogo tu kuongezea hapo, sijui kama kina mashiko sana, lakini cha kuongezea, huo msimu uliopita Boko katika goli zake hizo 6 alifunga katika mechi 10 za mwisho. Mugalu alikuwa na magoli 15, alifunga 9 katika 10 za mwisho. Lakini Boko 1/3 ya magoli yake alifunga zile zilizoshuka daraja hizi. Hakuspread magoli kama hivi ulivyotoka kusema hapo. Nimefurahi sana ulivyosema. Boko magoli yake 5 aliyafunga kutoka kwa Walioshuka daraja wale wa mkiani kabisa alikuwa nani? Mwadui.
JKT.
Mwadui alifungwa goli 69.
Mwadui,
Alafu anaifuatia pale alikuwa Ihefu. Alifungwa goli 46 Ihefu. Alafu baada ya Ihefu kuna kipindi nilisema 47 ni 46. Alafu kuna Ihefu 42, JKT 46. Alafu Gwambina 37. Yaani goli ulizo concede. Sasa Boko katika hizi nne hizi alipata 1/3 ya magoli yake yale 16 kwa sababu ni goli 5. 5 katika 16 ni almost 1/3. Alafu anayefuatia alikuwa Mugalu. Mugalu hapa alipata goli 4 kutoka kwa hawa. Mimi nimetaja tu hawa chini.
Walioshuka daraja.
Maana unapozungumza mechi 34 ukitoa 4 klabu 4 zinacheza mechi 8, maana kuna mechi 26. Hizo goli nyingine ndo alipatia huko kwingine mtu.
Lakini kuna wakati pia Coastal pale Mkwakwani pia aliokota goli nyingi Boko.
Of course mimi nimetaja 4 tu za chini.
Ilikuwa Arusha. Ilikuwa Arusha.
Coast kwa ufupi naye ni miongoni mwa, yani katika hizi timu 4 hizi Coast ali concede goli 47. Japo hakushuka. Mimi nimedili na hizi
By the way alienda kucheza playoff na Pamba.
Na alicheza playoff pia na Pamba.
na Pamba, yes.
Coastal Union,
Kwa hiyo alikuwa chini.
Alikuwa chini.
Kusalia kwenye NBC.
Kwa hiyo mimi nimezitaja zaidi zilizoshuka, jinsi ambavyo top scorers walikuwa wakali zaidi dhidi, kwa sababu nimetaja kwa sababu ya statistics ulizotoa. Kagere, mimi nimetaja Mugalu. Mugalu yeye alipata goli 4 kwa hawa. Kagere alifunga goli 13, alipata goli 5. Prince Dube alipata 1 kwa walioshuka.
Kwa hawa walioshuka.
Top scorer wa Yanga Yacouba Sogne alifunga goli 8, 5 alipata kwa hawa.
Tatu ndo akapata kwa hawa wengine ambao tunao mpaka sasa hivi.
Kwa hii mechi 26. Idi Nado alikuwa wa pili baada ya Prince Dube kwenye Azam. Prince Dube alikuwa na goli 14, Idi Nado alikuwa na goli 10. 5 kazipata kwa hawa.
Walioshuka.
Kwa hiyo 5 nyingine zilipata kwa timu 26. Yaani najaribu kuonyesha kuna kitu umezungumza hapa, ni qualities ambazo mwisho wa siku tuzunguke. Ni pamoja na injection ya uwekezaji uliofanywa na Azam Media na wadhamini wakuu, hasa Azam Media katika kuhakikisha kwamba timu zina yes, kwa sababu timu inakuwa na
Ubora, quality ya kila timu inaongezeka.
Yeah, yes.
jeuri kukopa popote, kwa sababu ukimaliza position fulani utarudisha hela.
Tutaanzia hapo Mbwaduke, tukitoka mapumziko, mjadala umekuwa moto kweli kweli. Jina langu ni Kennedy Moses, aliyotoka kumaliza hapo ni Ramadhani Mbwaduke, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, lakini pia niko na Charles Abel pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Bado tunaendelea, usiondoke, tukameze kwanza fundo la mate. Yes, shukran sana kwa kuendelea kuichagua Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Ramadhani Mbwaduke, Charles Abel pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Karibu sana, tuendelee kwa sote. Tulikuwa tunajadili hapa kuhusiana na mjadala wa mbio za kiatu cha mfungaji bora kwa msimu mwaka 2021-22 na Ramadhani Mbwaduke alikuwa anamwaga fact hapa. Tumalize na Charles Abel pia. Charles, kuna hili jambo pengine kabla tujauhama huu mjadala. Mpaka sasa kwenye NBC Premier League timu nyingi zimekuja cheza michezo 28, japo zipo chache zilizocheza michezo 27. Ligi inaelekea mwishoni. Vinara hawa wawili ambao tunawazungumza, George Mpole pamoja na Fiston Mayele, kwa umoja wao wote wawili walipata goli 2-2 dhidi ya Kagera Sugar. Lakini Fiston Mayele pia akaenda akaokota goli zingine 2 dhidi ya Coastal Union.
Coastal.
Ndizo goli nyingi ambazo wamefunga. Lakini pia mpaka sasa ligi inaelekea kumalizika, tumeshuhudia hat-trick moja tu kutoka kwa Jeremia wa Tanzania Prison. Swali langu hapa pengine, licha ya quality ambayo tunaizungumza au ubora wa washambuliaji hawa wawili kuelekea kwenye kiatu cha mfungaji bora, kuna kitu kinakosekana au pengine kuna namna pengine imedisturb wao pengine kuwa na uwezo huo?
Kwanza nadhani tuna shida kwenye eneo la ubunifu zoni ya 14. Na ukiangalia hilo, ukiangalia hata namba za watu wanaocheza katika nafasi hiyo upande wa assist zimepungua. Tazame mtu kama Lali Bwari ambaye ndo anaondoka msimu uliopita mpaka ligi inaisha alikuwa na assist 8. Lakini sasa hivi unaona namba zake hajafikia hata assist 4. Lakini ukiondoa shida katika eneo hilo, changamoto nyingine ni utengenezaji wa nafasi yenyewe, kwa sababu kama timu imeamua yani kama timu ina weakness katika eneo la kiungo mshambuliaji, manake itafute namna nyingine ya kutengeneza nafasi. Na ukiangalia hilo nimeliona hata kwa Young Africans kwamba Mwalimu Nabi amejaribu kuifanya Yanga itengeneze nafasi kutokea maeneo mengi. Na ndio maana unaweza kuona mtu kama Saido, mtu kama Feitoto na Shabani Juma, yani wana uwiano fulani wa utengenezaji wa nafasi. Shabani Juma ni fullback wa kulia.
Lakini ukiondoa hapo, vipi kwa timu zingine? Ni changamoto kwa sababu mpaka tunaenda hata huyo Shaban Juma mwenyewe sehemu kubwa ya mzunguko wa kwanza, mtu ambaye alikuwa anatamba kwa kupiga pasi za mwisho ni Abubakar Ngalema ambaye alikuwa na assist 3. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, lakini pia lazima tuseme kwamba changamoto nyingine ni ya watu watumiaji wa hizo nafasi. Sasa pia inawezekana pia zinatengenezwa japo hizo chache, lakini watu wanaozitumia wameshindwa, ile conversion yao imekuwa iko chini.
Zinazopatikana. Kwa ufupi sana Mwamnyanyi.
Yaani alichosema Charles, amemtaja Abubakar Ngalema, amemtaja Juma Shaban.
Yeah. Juma Shaban.
Kazi yao mama ya kwanza ni nini?
Kuzuia.
Kuzuia.
Yeah.
Kazi mama ya midfielders wa juu ni nini? Kutengeneza nafasi na kushambulia. Sasa hawa viungo ambao wanatakiwa kufanya hiyo kazi hawajaifanya, wanakuja kufanya fullbacks wa pembeni. Kwa hiyo maana yake kuna failure ipo kwenye viungo wa timu hizi ambazo kwenye NBC Premier League ambao walipaswa kufanya kazi zao hawakuzifanya.
Na katika hicho ambacho unakizungumza, Charles Mweduke pamoja na Geoffrey kwenye magoli 16 ambayo ameyafunga Fiston Mayele, Juma Shaban licha ya kuwa ni mlinzi ana mchango wa magoli 5.
Yes.
Kwa bila yeye kwenye magoli 16 ya Mayele unazungumzia magoli 11 pekee, licha ya kuwa ni mlinzi. Performance ya hali ya juu sana. Lakini tuachane na mjadala huu ambao naamini tukianza kujadili sana hapa hauishi saizi, ni mpana mno.
Yeah.
Lakini yote kwa tuendelee kusubiri tuone kati ya wawili hawa nani atamaliza kinara.
Mwishoni utaenda mpaka kwenye magoli ya 6 nje ya 18.
Kuna mengi sana ya kujadili hapo. Lakini naamini kwa uchambuzi ambao umeutoa bila shaka Mtanzania amepata mwanga kidogo wa kujua performance ya hawa wawili na quality yao na ubora na heshima ambayo wanastahili mpaka walipofikia mpaka hivi sasa.
Yeah.
Kutoka hapo tuhamie mjadala mwingine. Wiki iliyotoka kumalizika, mjadala mkubwa ulikuwa ni kuondoka ama kuagwa rasmi kwa kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Rally Bwalya. Kuna mengi ambayo aliyafanya NBC Premier League. Unataka nikukumbushe aliwahi kufanya nini? Kabla hatujamjadili, hebu tumtazame kidogo na kujikumbusha burudani ambayo aliwahi kuwapa Watanzania.
Majeshi left footer Rally Bwalya. Wow, toba hiyo. Angalia mpira ulivyoanza, alipigwa mtu mwamvuli wa maana na Rally Bwalya. Ukiona mambo anayoyafanya unaweza ukahisi mpira ni jambo jepesi ulimwenguni.
Bwalya Boko! Larry Bwalya, pasi ya upendo, unaenda nao paradiso. Hii ni Simba brother, mfalme wa nyika.
Fanya Rally Bwalya, tuangalie sasa katika misimu mitatu ambayo amehudumu pale Msimbazi ama Simba Sports Club, alikuwa na takwimu za aina gani ili tuweze kujadili wapi aliwafaidisha Simba na wapi alifaidika yeye kama mchezaji kiasi cha kutakiwa na Amazulu kutoka kule Afrika Kusini. Hizi ndo takwimu zake. Uraia ni kutoka Zambia, jezi ambayo alikuwa akivaa ni nambari 8. Msimu ambao amecheza wa 2020-2021 ndio ambao tunautazama hapa. Magoli alifunga mawili, assist 6. Jumla alihusika kwenye magoli 8. Lakini kwa msimu wa 2021-2022 magoli aliyofunga ni mawili, assist ni 3. Hivyo ndivyo ambavyo inaonekana kwenye takwimu hizo za Rally Bwalya ambaye hivi sasa anaondoka au amewaaga Simba Sports Club kwenye mchezo hapo jana dhidi ya KMC. Nianze na Geoffrey Mwamnyanyi. Kwa takwimu hizo na namna alivyoondoka Rally Bwalya, tunamrate vipi? Amefeli, normal ama excellent performance akiwa na Simba Sports Club?
Amefeli, normal au excellent performance inategemea na alikuwa na jukumu gani ndani ya timu na amelitekeleza kwa kiwango gani.
Elezea jukumu na namna alivyolitekeleza, afu baadaye nitarudi kwenye swali langu pale pale. Amefeli, normal ama excellent?
Yes, sifa za kiungo mshambuliaji mojawapo ni kusaidia kutengeneza utengenezaji wa nafasi. Anaweza kuwa yes, kwenye ligi yes.
Na takwimu zote tulizotaja ni za kwenye ligi tu, si mashindano yote.
Yeah.
Na kutengeneza nafasi kunaweza kuhusisha kwenye yeye mwenyewe kuwa ni assista kwa maana ya mtengenezaji wa hizo nafasi, au akawa ni kama lubricant ya wengine kutengeneza hizo nafasi.
Nafasi.
Sasa kucreate hizo nafasi.
Create.
Sasa ukimwangalia Rally, watu wengi wanamchukulia Rally kama kiungo mshambuliaji namba 8 ambaye wanataka kwa mfano kumlinganisha mtu kama Chama kwa maana ya ile uwezo wake wa kutengeneza nafasi. Ila personal character za Rally ni pasa, sifa binafsi ni pasa mzuri na wala sio creator.
Sifa binafsi.
Na ndio maana unakuta Alipokuwa anacheza Rally na Chama, utagundua timu ilikuwa Simba walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana, kwa sababu kulikuwa kuna accuracy kwenye kupiga pasi, kulikuwa kuna assisting kwenye supporting ya pasi, na kulikuwa kuna movement kwenye kupiga hizo pasi. Kwa hiyo utaona takwimu zinakwambia msimu ule ulimalizika alikuwa na assist 8. Maana yake ni kwamba alihusika kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Msimu huu anaonekana akiwa na assist hizo 3 na hayo magoli mawili. Maana yake ni kwamba bado kwenye sehemu ya kutengeneza alifanya hivyo. Sasa kwa msimu ule ulimalizika ule ambao alikuwa na assist 8 alipokuwa na Clatous nafikiri Chama ndo alikuwa na assist nyingi zaidi. Maana yake ni kwamba walisaidiana kuzipika. Lakini kiuwezo, kwa maana ya watengenezaji wa nafasi, Chama alikuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza kuliko yeye. Msimu huu ambao sasa yeye alikuja kucheza kama vile kwenye role ya Clatous Chota Chama, alitarajiwa pengine kutengeneza assist nyingi zaidi kuliko ambavyo msimu ule uliomalizika.
Sasa tumalize na hili kwa namna na sifa ulizozungumza, amefeli, normal ama excellent kwa performance aliyoiacha Simba?
Yes. Msimu wa mwanzoni alipocheza na Chama alikuwa yuko kwenye ubora wake, kwa maana katika good, not excellent, katika ubora normal.
Excellent ama good? Normal ya kawaida,
Lakini kwa msimu huu hajafanikiwa.
Hajafanikiwa vizuri. Shukrani sana. Sasa kabla sijakwenda kwa Mwaduke Ramadhan, ni mtazame au tumtazame kwa ufupi kile ambacho alikizungumza Rally Bwalya, wengine wakimuita left footer ama magician, alichokizungumza wakati wa mchezo wake wa kuagwa au mchezo ambao waliutumia Simba Sports Club kumuaga dhidi ya KMC kuelekea kwenye kikosi kipya ambacho atakuwa akitumikia kwa msimu ujao.
Yeah, I think I've been supported by the Tanzanians, the Simba fans. I think I really appreciate for all the Tanzanians for the welcome that they gave me, and just to play football here, it has been amazing. I think it has been a great achievement. I've learned a lot. Yeah, I've learned a lot in hard times and in good times. Yeah, so I think I've learned and I've grown now in football. All I can say is that Tanzania will always be my home, and I love them so much, and I always love them and cherish them. I think I'll miss my friends, my teammates, and I think the fans, Simba fans, I think they cheer us very much, and I'll miss them very much, the support.
Haya bana, Rally Bwalya huyo amenifurahisha alipozungumzia. Unajua neno zito sana kuzungumzia hard times na good times, hasa kwenye klabu hizi kubwa ambazo zina pressure sana kwa Tanzania.
Yeah.
Lakini pia amegusia namna ambavyo atawamisi wanaye sana. Unajua kila mtu sehemu ukienda lazima unakuwa kuna wana bana unakuwa nao.
Yeah.
Amegusia hilo kwa uchache, lakini pia na performance, support kubwa au ushirikiano mkubwa ambao amekuwa akiupata kutoka kwa Watanzania. Hajasema wana Simba pale kwenye mazungumzo yake, sema Watanzania namna ambavyo wamekuwa wakimsupport kwa kiasi kikubwa. Kwa hayo ambayo ameyazungumza, na pengine tugusie hili kwa ufupi, tukianza na Mbwaduke Ramadhani.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakihusika kwa kiasi kikubwa kwenye magoli ya Simba Sports Club, huwezi kuacha kumtaja Rally Bwalya, lakini hii ikanirejesha kwenye historia ya huko nyuma.
Yeah.
Licha ya performance yake nzuri akifunga magoli baadhi muhimu kwenye michuano ya CAF akiwa na Simba Sports Club, CAF Champions League na Confederation pia. Wakati anakuja Tanzania kwenye msimu wake wa kwanza, ilikuwa ni kama ambacho kinaendelea kuzungumzwa hivi sasa kuhusu Stephane Aziz Ki na nini, kwa maana ya kwamba kila timu inamtaka. Matokeo yake mwisho wa siku Simba Sports Club wakalama wakafanikiwa kumchukua. Kile ambacho alikileta na hali ilivyokuwa wakati anakuja, kwa maana ya kutakwa na timu zote mbili na ambacho amekideliver mpaka sasa mpaka anaondoka, ukilinganisha na hicho ambacho anakizungumza hapo Mwaduke, amedeliver kwa kiasi gani? Amefeli, normal au good ama excellent?
Lazima nichague katika, maana ndo kanuni za kuchagua majibu ambayo umeshapewa kwenye multiple choice. Mimi naweka normal.
No.
Normal kwa sababu kuna maeneo ambayo yeye mzuri, alafu kuna maeneo mfumo nao umechangia kuto deliver kwa kiwango ambacho pengine tarajiwa. Nasema hivyo kwa sababu sisi wote waumini wa takwimu umezitoa hapa. Takwimu zinamhukumu kwa sababu alipokuwa package ile ya Simba yenye Chama yenye Miquissone pamoja na dominance katikati pale ya Chama, still amecontribute magoli 8. Chama ameondoka, mfalme kwenye eneo lile alitarajiwa kuwa yeye. Chama ameondoka, mzigo alomwachia ni kwamba kwenye ligi peke yake Simba ilifunga goli 78, imeconcede 14. Katika 78 Chama amefunga goli 8, assist 15.
Chama aliassist 15, sio?
Still Bwalya akacontribute goli 8, umetoka kusema hapa. Msimu huu yeye akiwa mfalme sasa. Umesema ana goli ngapi? Amecontribute
Amecontribute goli
Goli 5 tu.
5.
5.
Hapo
Amefunga 2, assist 3.
2 assist moja.
assist na magoli yake. Sasa hapo unaona by far 5 Alafu linganisha na 23 contribution ya Chama Mwamba goli 23.
Kwa tatu.
Vile viatu vya Chama kwa maana ile eneo lile alilotoka ndo ambalo yeye amelichukua. Ina maana amelishindwa. Yaani hizo hapo utazunguka lugha siasa tu, lakini imekataa. Na kwa kiasi fulani ukija miongoni mwa failure ya Simba, mimi naweza kusema ni pamoja na eneo hilo la kati katika kutengeneza mipira kuwapikia wale strikers
La katikati ya.
Kwa msimu huu.
kwa msimu huu. Kwa sababu gani? Takwimu bado zinaendelea kukwambia. Ni kwamba ujue Simba katika miaka yote ambayo amefanya vizuri mpaka kufika robo finali tatu za CAF, yani Champions League mbili na nini Confederation moja na ubingwa mara nne mfululizo.
Confederation moja.
Hamna msimu ambao Simba amewahi kufunga magoli kwa wastani wa kila mechi chini ya goli 2. 2017-18 Simba walifunga goli 62 katika mechi 30.
Wastani huo.
Msimu unaofuatia walifunga goli 77.
Kutoka wastani wa goli 2 kila mechi mpaka wastani wa goli 2 mpaka 3 kila mechi.
Ehe. Msimu unaofuatia tena walifunga goli 78. Msimu unaofuatia uliopita goli 78. Kwa hiyo ukigawanya hapa 78 gawanya kwa 38 unakuta ni 2 plus 2 plus.
Yani minimum ni 2 plus. Hiyo minimum 2 plus kila game.
Yes, yes. Lakini leo hii wana goli 39 tena sita hizi sasa chini ya Matola. Mimi sizigusi hizi. Nagusa zile hizi za Pablo kwa sababu ndo maana nimesema nusu kwa nusu. Kuna ambavyo yeye na wenzake, lakini na technical bench na nafasi yake. Kwa sababu ule mnyumbuliko, kuachiwa mchezaji a relax, acheze, aonyeshe kiwango kipaji chake katika ku accelerate mpira kwenda kwenye final third. Matola mechi mbili tu ameonyesha Simba huwa inachezaje, na kuna uwezekano wangecheza hivi baadhi ya maamuzi ya Simba pengine yasingefanyika au yasingekuwa katika mpango wa kufanyika.
Mechi 2 goli 6.
Serious. Nakupa mfano. Kagere, unakumbuka nikwambia Mpole na Mayele wakati wanafunga goli za 13 13. Kagere alikuwa amefunga goli 7. Of course kuna penalty mbili. Mpole naye ana penalty, kwa hiyo sioni kama hiyo ni issue.
Hakuna.
Na Mayele kakosa penalty.
Lakini pia lakini hata kupata penalty ni technical aspect ya ubora wa mchezaji.
Of course yes. Kafunga goli 7, lakini hapo Tanzania hapa tuwekane sawa, watu wanachanganyaga sana mechi na appearance. Unajua unaweza ukaa pia alafu huna mechi kamili. Kagere wakati yes, cameo appearance wakati mwingine, technical appearance, yani unaingizwa ili upoteze muda.
Lakini umeapia kwa dakika kadhaa.
Sasa Kagere wakati Mpole anacheza dakika 1887 ambayo ni kama mechi 21 hivi, Mayele dakika 1968, Kagere alikuwa anacheza dakika 1080. Hizi data anatoa Azam ambao ndo wamiliki wakishirikiana na TFF. Dakika 1080, appearance 20, lakini ukiziconvert hapo ni mechi 12. Katika mechi 12 mipira aliyofikishiwa ili apige, kapiga 22. Katika 22, 10 on target, 7 kamba. Kwa hiyo asilimia 70, yani hana mpinzani katika shot on target kuwa converted kuwa magoli.
Ya attempt zake. Medi.
Meddie Kagere. Sasa hii huduma inatoka kwa nani? Kwa viungo. Na Meddie Kagere hana sifa za Mayele na Mpole, tusimlazimishe, kila mmoja na quality zake. Meddie Kagere, wewe unataka magoli, mlete mpira, anafunga.
Goal post ya
Mambo sijui katoka huku kenda huku nini, hana muda huo. Ni kama unavyoona kina Eman Crespo enzi zao, kina Van Nistelrooy. Wenye jukumu hilo ni wa viungo. Ambapo sasa hapa unakuja na kocha, maana viungo unaweza ukawalaumu, lakini viungo hawa ndio waliocheza na Matola mechi mbili wana goli 6, wameconcede moja.
Na ni wale wale.
Na possession Simba ilifikia mahala, hapa nimeenda mbali zaidi, ilifikia mahala Simba wote Tanzania tunajua wafungwe washinde, possession bado, wala uhitaji mpaka Azam wakuletee, unajua tu Simba ameongoza hata kama mechi hujaiona.
Possession wanaongoza.
Maduke, chukua mfano hata wa Sako.
Yeah. Yes.
Mara nyingi Pablo alikuwa anamchezesha akitoka nyuma mbali na goli.
Wide.
Angalia sasa hivi Sako anavyopewa nafasi ya kucheza karibu na goli, kitu gani
Sorry. Yeah. Ana enjoy.
Mechi 2 goli 3.
anachokifanya. Na anafunga magoli kila game inapokuja.
Umeshaona? Yeah. Kweli. Imefikia mahala mechi Simba yenyewe inakuwa second best.
Sasa kwa
Nakupa mfano, mechi na Geita, Simba second best. Umeshaona? Zipo mechi kadhaa Simba hata wanafungwa, nakumbushia tu msimu uliopita wanapigwa goli 4 na Kaizer Chiefs. Simba possession ya asilimia 66. Simba wanapigwa 1 na Ahly. Simba possession ya asilimia 45.
Ali anafungulia mashine.
Kwa hiyo Simba wako hivyo. Lakini wanakuja hapa wanafunikwa. Hata mechi na Yanga, Yanga waliamua tu, kwa sababu wakati mwingine ukitumia ule mfumo wa 352 wewe ndo unaamua sasa ni dominate au niachie. Yanga walidominate, baadaye baada ya kuona wana goli moja walilinde, wakawachia Simba, Simba kamiliki zaidi. Hapo unakuja kwenye kocha. Sasa hapo Lalibwale unaweza kwa wakati mwingine unamuonea kwa kumhukumu kwa hizo takwimu, kwa sababu msimu mzima chini ya mabadiliko ya kocha Pablo, kwa mfano Pablo mechi 20 kashinda 11, sare 7, kapigwa 2.
Kwa kumhukumu kwa takwimu zake sasa.
Ukiangalia ni pamoja na uchezaji, hata huo ushindi wenyewe wa mbinde kama ushindi dhidi ya Namungo.
Na ili kuthibitisha hilo, hakuna kiungo aliyefikisha hizo assist 8 wala assist 9 ndani ya Simba.
Yes. Yes. Na striker wao chukua watatu, jumlisha magoli yote, goli 10.
Haya bada. Sasa hapo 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 wakati tunazungumzia issue ya benchi la ufundi na mambo mengine kama hayo, Charles Abel tumeona mechi mbili chini ya Seleman Matola imekuwa Simba ya tofauti kidogo.
Mechi mbili hizi. Yeah.
Mechi mbili goli 6. Pape Ousmane Sakho aking'ara kweli kweli.
Na muongezee na possession, mechi na Mbeya City wanapossess asilimia 68. Jana yani wamepossess kuliko hata mechi na Dar City. Wanapossess asilimia 78.
Sasa nataka Dar City ile ya shirikisho FA. Haya, kombe la shirikisho la Azam. Charles Abel, tuambie kitu hapo. Unadhani pengine ni wakati sahihi au pengine tunaweza tukasema ni muda sasa umefika wa Simba kumwamini Seleman Matola?
Kwa maana kwamba awe kocha mkuu.
Vyeti.
Nimesaidiwa kujibiwa.
Mwanuke, hebu rudia, umesemaje?
Unajua vyeti
Vyeti kwa kanuni. Kuna level.
kwanza kwa kanuni, lakini unajua kuna maisha uwanjani na kuna maisha nje ya uwanja.
Kwa maana gani? Maana mshacheza mechi mbili au pengine ni chache.
Yaani maana yangu mimi ni moja. Unajua hizi ni mechi mbili dhidi ya Mbeya City na dhidi ya KMC. Yaani na assume Mwalimu Matola ana leseni A. Yaani ana leseni ambayo sasa ndio inamwezesha kuisimamia timu kikanuni sasa kwenye ligi na mashindano ya kimataifa. Yaani na assume hivyo, yani kwamba sasa ndio kwa mfano anayo. Lakini hizi ni mechi dhidi ya KMC na dhidi ya Mbeya City. Of course moja ya maeneo ambayo mwalimu kafanikiwa ni kuwafanya wachezaji wa enjoy mpira.
Yeah.
Yaani Matola sasa hivi alichokifanya ni kwamba wachezaji nendeni mkaoneshe uwezo wenu.
Yes.
Sasa changamoto kubwa ambayo inanipa ugumu katika jibu lako ni kwamba kipindi kama hiki ile kiwango cha kurelax cha wachezaji wa Simba kiko juu. Na katika mpira kadri unapokuwa na pressure ndogo ndio unakuwa na nafasi kubwa ya kufanya vizuri kuliko unapokuwa katika pressure kubwa. Sasa ukiangalia sasa hivi Simba kwanza hawana cha kupoteza. Wao washajihakikishia nafasi ya pili, hawana mashindano mengine yote, wanajiandaa tu na msimu ujao. Kwa hiyo hata ile kiwango cha kurelax cha wachezaji kiko juu kwa sasa hivi. Kwa hiyo hata pressure ile sio kubwa. Kwa hiyo kwa hapa alichokifanya Mwalimu Matola tunampongeza kwa sababu kwanza amerudisha Simba katika rizimu yake na inacheza. Lakini napata ukakasi wa kumpa, yani kujenga imani yangu moja kwa moja, kwa sababu sijamuona Mwalimu Matola timu ikiwa katika pressure au ikiwa katika kipindi kigumu anaweza vipi kukifanya hiki ambacho amekifanya katika hizi mechi mbili.
Kwamba pengine ni wakati sahihi sasa kwa Simba kumwamini. Kwa maana yake unataka kuniambia kwamba jibu lako halisi ni kwamba inahitaji muda zaidi na mazingira tofauti tofauti zaidi ili kuweza kupima.
Na nitakupa mfano kwa mtu mmoja ambaye alikuwa Azam FC. Mwalimu wao ambaye alikuwa na kaimu mwanzoni, Abdul Halim Abdahe.
Moleni.
Alivyoikuta Azam kipindi ambacho ametoka kuchukua kwa kocha ambaye aliondoka. Azam namna ilivyokuwa inacheza, yani sio tu mabosi wa Azam, hata sisi mashabiki wa kawaida tulikuwa tunaamini kwamba huyu ni mtu sahihi kwa Azam.
Lakini ilikuwa pia ni kipindi ambacho Azam ina pressure pia ya kutafuta matokeo.
Ilikuwa na pressure kutafuta matokeo katika mazingira yapi, ndio maana ndio kakuuliza hivyo, kwa sababu kwanza inaonekana kama ndani kulikuwa na shida, lakini ghafla unaona wachezaji wamebadilika. Kwa hiyo kila mmoja, unajua hata watu wanaolaumu Azam kwa nini anafanya vibaya sasa hivi kwa kumpa yule mwalimu, bado mimi nawalaumu na wao, kwa sababu asilimia kubwa wa Tanzania walitamani yule mwalimu aendelee kupewa. Lakini baadaye ghafla alipopewa ile mamlaka moja kwa moja, sasa kuna ile umeshazoeleka na wachezaji, umeshazoeleka na watu wenzako, staff wa benchi la ufundi, unahimili vipi nyakati kama ile? Tumeona Azam ina struggle. Kwa hiyo hata hiki kwa mwalimu Matola kinaanza, yani kinanipa shaka au labda hakinipi 100% ya kusema kwamba tuaminiwe moja kwa moja au asiaminiwe.
Au la. Mwamnyanyi, kwa upande wako wewe inahitaji mazingira zaidi kama anavyozungumza Charles kwamba pengine ni mazingira ambayo ni aina moja, pengine hajapitia vipindi ambavyo watu wanatamani kuviona zaidi kuweza kupima kama katika mazingira haya na haya, mazingira ya wanaita nini, tsunami sijui nini, yote yote haya.
Calamities. Nafikiri kuna mambo mawili. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye siku moja, nilikuwa nimepita pale Gymkhana, Simba wakati wanafanyia mazoezi Gymkhana. Akaniambia, kaka unaonaje hawa wachezaji wa Simba? Nikamwambia kuna timu mbili hapa Tanzania, unaweza ukawa huna kocha afu kawaambia jamani kaleteni matokeo na wakakupa.
Kwa maana gani?
Yaani hizi Simba na Yanga kwa quality ambayo wanakuwa nao kwenye timu, kuna nyakati wachezaji wenyewe wanaweza kaamua tupate matokeo. Boko akasema jamani, tumekuja kufanya kazi, tufanye kazi tupate matokeo. Wanapata matokeo kwa sababu ya quality ambayo wako nayo.
Wanayo.
Sasa kwa kipindi hiki ambacho Simba sasa hivi hawana cha kupoteza, maana yake Matola anachofanya ni psychological case tu. Ile aspect tu ya saikolojia kwamba jamani, relaxini tucheze mpira. Hasa katika kipindi hiki huwezi kuchukua hiyo aspect ya saikolojia kama ndio kipimo ambacho kinakwenda kwenye pressure ya mashindano magumu.
Ya kwenye ligi, CAF na mashindano mengine.
Ni kitu kigumu sana. Kwa sababu ukishafika huko hauhitaji saikolojia peke yake, unahitaji pia techniques na tactics ziweze kufanya kazi uwanjani. Sasa je, ubora wako kwenye kufanya mwendelezo wa kile ambacho wachezaji wanacho kwenye uwezo wao na wewe uingize mbinu kama mwalimu uko kiasi gani? Nakupa mfano mdogo.
Kwa maana kwamba kilichoonekana kwenye mechi mbili hizi mwalimu akiendeleze kiwe na consistent kwenye mazingira yote ndo kuna ugumu.
Yes. Sasa hiyo ndio inakuja consistency kwa mwalimu mwenyewe. Amemtaja mwalimu Moulin. Unaweza kupewa timu kwa mara ya kwanza, vitu viwili huwa vinatokea. Wachezaji wanapobadilishiwa kocha, wenyewe psychologically huwa wanajiboost kutengeneza nafasi kumuonyesha mwalimu kwamba tupatie nafasi tucheze.
Na hata ambao walikuwa wapate nafasi wanahisi ndo wa sasa sahihi wa wao kupata nafasi.
Inakuwa ni yes. Watakupa hiyo mazoezi na watakupa kwenye mechi. Na wewe mwalimu utaanza kutoa vitu vyako vipya ambavyo wao hawajawahi kuviona, wanachukua kama vitu vipya kwenye kukutana na wewe. Nazungumzia habari ya mahusiano sasa. Unatoa vitu vya kiufundi kutoka kwenye kichwa chako upeleke kwa wachezaji, wachezaji wapeleke kwenye pitch. Swali linakuja, ongoing coaching, ule mwendelezo wa kutengeneza consistency ya saikolojia ya wachezaji endelee kukuamini, waweze kupata wanachotakiwa kukipata na wakifanye vile ambavyo unataka. Ndio inabakia kuwa mtihani wa kocha bora. Ndio maana kwa mfano ukimwangalia Nabi alikuwa na Yanga msimu uliomalizika, sio? Yanga ikapata changamoto. Ukimsikiliza Nabi msimu ulipokuwa umemalizika, aliambia viongozi wake, akamwambia nitafutieni wachezaji, naombeni muone msimu huu mmoja unaofanyaje unaokuja.
Kuna kipindi aliomba miezi 3.
Nipeni tu miezi mitatu tu muone kitu. Wakasajiliwa wachezaji wamekuja hapa. Angalia Nabi alivyoitengeneza Yanga. Leo tunavyozungumza Yanga inapocheza si falsafa ya Yanga ambayo tumeizoea kwa miaka ya nyuma ambayo sisi tumewahi kuiona.
Na mara ya mwisho kupoteza game ni dhidi ya Azam FC.
Umeshaelewa eh? Na sio tu kupoteza game, yani ile namna ya playing style ya Yanga.
Ramadhani pengine.
Yanga walikuwa ni kwenye mawinga, weka kule kina Bilunyamila wakimbie, wanaweka watu kambani. Kina Said Maulidi wamekuja wanaweka mpira huko, watu wanakimbia wanaweka mipira kambani.
Twende.
Sasa hivi Yanga inatembea.
Mwaduke pengine kwa ufupi na wewe pia unaweza kuwa na jambo hapo.
Na mchango.
Kwa nilivyowasikia Geoffrey Mwamnyanyi na Charles wanaona bado ni mapema sana kwa lugha rahisi, kwa sababu ya mazingira ya hizi timu yalivyo, lakini pia mchezo unahitaji nyakati tofauti tofauti kumpima mwalimu. Kwa upande wako wewe unadhani ni wakati sahihi pia?
Ya, mwisho wa siku signing zozote wachezaji, makocha wakati mwingine ni gambo. Si ndio eh? Lakini kubwa tulosema la kikanuni. Lakini vinginevyo mimi ningeshawishi, yani ingekuwa issue, sio issue ya kikanuni ya masuala ya qualifications.
Kwa maana ya qualification.
Matola aaminiwe, aongezewe nguvu, kwa maana hapo itakuja kwenye terms zile mambo ya salaries na nini, kwa sababu ukishakuwa na nguvu wachezaji wanakusikia kweli kweli, unakuwa ukalii kwa tako moja. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kwenye kiti yes, unatakiwa ukae kamili kamili, mimi ndo mwenyewe, una authority.
Umenikumbusha shule zetu zile, dawati moja mnakaa wanne. Sasa wewe ukiwa kanyonge kama mimi unakaa kule pembeni nusu nusu.
Unakaa nusu nusu. Kennedy, nakwambia kwa sababu gani? Kuna makocha hapa wanakuja kwa sababu ya CV zao za kwenye makaratasi na mataifa wanayotoka. Nikupe mfano. Kuna makocha wawili ambao Simba mimi naona hapa imegeuzwa kama academy ya kuwakuza makocha ili baadaye wapate CV kubwa. Venja Brock. Venja Brock anakuja Simba tangu azaliwe hajawahi kuongoza timu ya hadhi ya Simba tangu azaliwe.
Sema timu kwa mfumo wa club.
Yeah,
Kwa hiyo club
Manake alikuwa kwenye msaidizi kwenye national team.
club, yes. Umeongea vizuri sana. Sio tu kocha msaidizi, ashakuwa kocha mkuu Zambia.
Yes.
Umenirekebisha vizuri. Kwa maana ya timu ya club hajawahi. Timu kubwa aliyowahi kuongoza inashiriki Gama Ethnic ligi daraja la 4 ya Ugiriki. Lakini ashakuwa assistant coach wa Cameroon.
Wa Cameroon, yeah.
Alipewa head coach wa Zambia.
Zambia.
hakudumu.
Walimtimua chini ya miezi 8.
Mechi 4 nafikiri, mechi 4 alicheza.
Sababu walipigwa pigwa na Msumbiji, walipigwa na Namibia, wakaambia umeona.
Hakufikisha hata sita.
Lakini kaja hapa Simba imemfanya CV yake iwe bora kiasi kwamba sasa hivi kwa FAR Rabat ambako analipwa vizuri. Amepiga hatua.
Anawasha moto sana. Kwa ufupi ukiwa unamalizia, naona muda unakimbia kweli kweli, mjadala umenoga.
Kwa hiyo hata Pablo kwa mfano ukimfuatilia huko kote kombe amewahi kubeba moja tu la ngao ya jamii Kuwait.
Sasa hivi.
Kuwait wakati akija hapa Kuwait kwa viwango vya FIFA ya 146, Tanzania 130. Timu yake kwa Asia ya 265 katika timu 383, Simba wakati anakuja hapa Afrika ya 14.
Bwana Mwaduke ana madini mengi sana kiasi kwamba hata muda umekuwa hautoshi. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na Charles Abel, Geoffrey Mwamnyanyi, lakini pia tumekuwa na ugeni mzuri sana wa Ramadhani Mwaduke, mzee wa fact. Una fact nyingi SF. Tunakutazama Sports AM, lakini leo tumepata bahati ya kuwa naye kwenye Dakika 90. Tuseme tu asante kwa leo, tukutane tena wakati mwingine Jumatatu ya wiki ijayo, nayo ni siku huenda pia tukauwasha moto kwa mara nyingine, au sio?
Sawa, yeah.
Tuko vizuri.